Tukitaka kuitangaza fikra ama kumtangaza mwenye fikra aliyekuja na ile fikra, ni kiungo gani muhimu tunatakikana tukitumie katika kudhihirisha uzuri wake? Kwa sababu kila kitu kina uzuri wake, na unapokitangaza wakitangaza kwa uzuri unaolingana na matumizi yake. Unapotaka kuitangaza simu, kuiuza simu, ina matumizi yake, ni kupiga, tuma message, ni kuingia katika mitandao, sio? Uwezo wake, kasi yake, prosesa yake ikoje, ina uwezo wa kwenda spidi ya kiasi gani, kamera yake inatoa picha nzuri kiasi gani. Haya ndio matumizi ya simu. Kwamba hutasema harufu yake nzuri, simu haina matumizi ya harufu, si perfume. Hutasema ina vitamin gani inanipatia kwenye mwili, kwa sababu si kazi ya simu kuliwa ili kujenge mwili. Na vile vile unapo advertise dawa ya mswaki, dawa ya meno, ina kazi yake. Kwa hivyo utaionyesha uzuri wake kulingana na nini? Kazi yake. Inasafisha zaidi, inafanya meno meupe, inafanya meno yawe na nguvu, sio? Wahakadha, tukipiga mifano ni mingi katika nguo, katika viatu, katika kila nyanja. Unapokitangaza kitu unatumia sifa ambazo zinalingana, zinanasibiana na matumizi ya kile kitu. Unapotaka kumtangaza Mtume Muhammad, ni kitu gani bora zaidi katika fikra zote alizozileta kinahitajika kitumike katika kumtangaza Mtume, katika kumuonesha ule uzuri wake, wema wake ukoje? Mtume ana vitu vingi. Kuna baadhi wametumia sifa zake za kimaumbile, na mtazisikia baadhi ya kasida au baadhi ya nini anashid, na hata kwenye vitabu vya maulidi, kwenye barazanji, kwenye simtudurari na zinginezo, wanamweleza sifa zake, nywele zake, kimo chake, rangi yake, harufu yake. Wengine wamekuja kumweleza ibada yake, alipokuwa akifanya ibada, alipokuwa akiswali, ambacho ni kitu kizuri na ni kiungo kinafaa tukitumie katika kumtangaza Mtume Muhammad, kwa sababu moja katika malengo ya kuumbwa duniani sisi ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.